Noela Mwamanga ni trade analyst wa DEX Tanzania Italian hapa kwa sababu ya EIMA Press Release Conference ambayo ni mkutano ambao unafanyika kuhusu sekta ya kilimo, sana sana mashine za kilimo pamoja na teknolojia. Na tumeunganika hapa pamoja na kampuni mbalimbali kutoka Italy tatu, na vile vile kuna kampuni mbalimbali kutoka Tanzania. Lengo kuu la Italian Trade Agency ni kwamba tunajaribu kukutanisha kampuni za Kitanzania pamoja na za Kiitali pamoja, na vile vile tunao ushirikiano kutoka balozi wa Italy Mheshimiwa Marco Lombardi yuko hapa pamoja nasi, pamoja na director wa Italian Trade Agency Riccardo Zucconi. Na lengo kuu ni kwamba timu nzima ambao wanafanya hili tamasha la EIMA International ambalo litafanyika Italy wako hapa, na vile vile wako kwa dhumuni kubwa la kuhakikisha kwamba kampuni za Tanzania zina uelewa wa kwamba wao kule wanashughulisha na nini katika sekta ya kilimo, na vile vile na teknolojia kama vile matrekta, mashine za umwagiliaji na vile vile na teknolojia mpya za kisasa ambazo zitasaidia kwenye kilimo.
Italian Trade Agency is a governmental agency that is taking care about promoting Italian companies all over the world. We have 75 offices all over the world in 69 countries, and every trade commissioner like me is in charge for promoting Italian companies for any kind of sector. Every year we carry on a promotional budget activity, and for 2024 we had some activities in Tanzania, just like this one, EIMA. With EIMA, we have a collaboration since many years, and we promote their trade show all over the world. In this occasion, we were promoting EIMA to the farmers, we were promoting EIMA to the importers of Italian machineries in general.
Nashukuru kwa majina, naitwa Lumiko Mwansongwa, ni tuseme ni young leader kama incubated na Sakau ambayo ni program au seme ni shirika ambalo linahusisha nchi za Afrika za Kusini, nchi za Afrika Kusini. Nashukuru kwa hii fursa ya hawa EIMA, na wamefungua fursa kubwa hasa pale ambapo wako tayari kufanya kazi na sisi vijana, ambapo unaweza ukaona vijana ndiyo taifa, vijana ndio inabeba asilimia kubwa ya nchi yetu kama sio Afrika kwa ujumla. Vijana ndio nguvu kazi. Sasa vijana kama ambavyo wanafungua fursa kwa vijana kwamba vijana tupate kushiriki kwa upana kwenye kilimo pamoja na shughuli za uzalishaji, maana yake ni fursa kubwa kwa nchi, kwa ukuaji wa uchumi, lakini kwa ukuaji wa kilimo, lakini kwa ajili ya kesho ya nchi yetu.